Yupo mchambuzi wa masuala ya soka kutoka kituo cha EFM ni Geoff Lea. Huyu naye pia ametoa uchambuzi wake, lakini yeye hakuwapa karata Simba, na kwa maneno yake anasema kwamba nadhani mashabiki wengi wa Simba bado hawajaridhishwa na kiwango cha timu yao, ingawa nami pia ni shabiki wa Simba, sipo kwenye hilo kundi, sababu ninaamini huu ni mwanzo wa ligi na kazi aliyofanya kocha kwenye mechi za kujiandaa na msimu haiwezi kuonekana kwenye mechi za mwanzoni kama hizi za mpaka sasa. Kwa hiyo bado ninaamini kuna kitu kitaonekana, lakini yote kwa yote nafasi ya Simba kuitoa Al Ahly ni ngumu sana, alisema Geoff Lea. Nadhani mashabiki wengi wa Simba bado hawajaridhishwa na kiwango cha timu yao, ingawa nami pia ni shabiki wa Simba, sipo kwenye hilo kundi, sababu ninaamini huu ni mwanzo wa ligi na kazi iliyofanywa na kocha kwenye mechi za kujiandaa na msimu huu haziwezi kuonekana kwenye mechi za mwanzoni kama hizi za mpaka sasa. Kwa hiyo bado ninaamini kuna kitu kitaonekana, lakini yote kwa yote nafasi ya Simba kuitoa Al Ahly ni ngumu sana, alisema mchambuzi huyu wa masuala ya soka kutoka kwenye kituo cha redio cha EFM. Nini maoni yako wewe mshabiki wa Simba? Nini maoni yako wewe mshabiki wa masuala ya mpira wa miguu? Nini maoni yako wewe Mtanzania? Je, mpinzani huyu anayekutana na Simba katika michuano hii anaweza kumtoa Simba au Simba anaweza kumtoa Al Ahly kwenye michuano hii mipya barani Afrika? Hii ni Mandai Online TV, dawati la kimichezo, tukiendelea kuzidadavua habari mbalimbali za kimichezo hapa na nje ya Tanzania. Kumbuka timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ipo safarini nchini Algeria ambapo watacheza mchezo wao wa kuwania kufuzu kwenye michuano ya AFCON msimu huu. Tuko na habari mbalimbali, lakini pia kuhusiana na hoteli ambayo wamefikia timu yetu ya taifa na mengi zaidi tutaendelea kukujuza hapa hapa. Endelea kuwa nasi.